Mgomo wa daladala ambazo zinafanya safari zake kutokea stendi kuu kwenda katika maeneo ya Uyole, Isyesye na Itua umeanza majira ya asubuhi na kudumu hadi jioni, ambapo madereva na makondakta wa mabasi hayo wanapinga njia mpya ambazo zimeanzishwa na mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA, wakidai kuwa njia hizo zina mzunguko mkubwa unaosababisha magari yao kutumia kiasi kikubwa cha mafuta, hali ambayo inawafanya waendeshe biashara hiyo kwa hasara.
Kugoma kwa sababu ya ile barabara walioturuhusu tupite. Barabara ile pale tunayopita hatubebi abiria, tunazunguka, mafuta yanaisha. Sisi tunachokifanya pale tunatafuta hela ya tajiri tu. Hela ya tajiri, maana sisi jioni tunaondoka na 1000 moja wawili, dereva na conductor.
Kwenda SUMATRA, yule bwana Chacha, yule kaimu mkurugenzi wa SUMATRA, yule jamani anadharau sana. Anatuona sisi kama mbwa. Au sio bwana? Tunaongea naye anazungusha kiti. Hataki kabisa maelewano na sisi. Wote wameenda kwa mkuu wa mkoa, zimeandikwa barua nyingi. Watu ambao hawana barua ni rais na waziri mkuu tu na mbunge. Lakini hawa wengine wote wanazo hizo barua. Leo hii tukiwaita hawataki kuja kutusikiliza sisi.
ITV imebisha hodi katika ofisi za SUMATRA mkoani Mbeya, ambapo mfanyakazi aliye katika ofisi ya mapokezi amedai kuwa viongozi wote wa mamlaka hiyo wapo jijini Dar es Salaam kikazi, na ndipo kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Dr. Samuel Lazaro, ambaye kwa siku nzima amekuwa kwenye vikao na viongozi wa chama cha madereva wa daladala kutafuta ufumbuzi wa mgomo huo, akatoa kauli ya kuwataka madereva kurudi kazini wakati serikali ikishughulikia madai yao.
Zote hatutatui tatizo kwa kuleta tatizo jingine, na sisi kama halmashauri na wadau wengine hatupuuzi issues ambao wao wana raise. Kwa hiyo tunachosema, tulishakubaliana kupanga hizo route, ndio hizo route ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kama kuna changamoto zilizoibuka kutokana na route hizo mpya kuzaliwa, basi mimi nilikuwa nawaomba waendelee kutoa huduma wakati tukiendelea kuliangalia hili swala kulingana na jinsi ambavyo wao wanaona kama ni changamoto.
Hata hivyo, wakati madereva wa daladala wakigoma na kusababisha wananchi kupata adha kubwa ya usafiri, madereva wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kwa jina la bajaji wao wanafurahia hali hiyo kwa kuwa hivi sasa wanaruhusiwa kutoa huduma ya usafiri katika maeneo yote ya jiji, huku wakionekana kuelemewa na wingi wa wateja. Ni hali tete ya usafiri ambayo imelikumba jiji la Mbeya hivi leo kutokana na mgomo wa daladala zinazofanya safari yake kati ya Uyole na jijini Mbeya. Hali hii imesababisha vyombo visivyo rasmi kama vile pickup na bajaji kuingilia kati ili kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.